Asilimia 80 ya wachangiaji wa damu nchini ni vijana walio na umri kati ya miaka 18 na 29, huku wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vya kati. Imeelezwa kuwa watu wengi katika kundi hili wana damu ambayo haina maambukizi ya magonjwa na ni kundi linaloweza kueleweshwa mara moja umuhimu wa kuchangia damu. Ofisa wa uhamasishaji wa damu salama mikoa ya kanda ya Ziwa, Bernardelo Medaa, amesema ofisi hiyo imetambua mchango wa wachangiaji hao na kuanza kutengeneza vyeti ambavyo vitatolewa kwa wale watakaoibuka kuwa wachangiaji bora wa damu kwa mwaka. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mchangiaji wa damu salama, ofisi ya uhamasishaji imeandaa vyeti 250 vitakavyotolewa kwa watu waliojitokeza kuchangia damu zaidi ya mara moja.
Au kwa miaka yote tumekuwa tuna desturi sisi kama kanda ya Ziwa, pamoja na kuwa kuna zile vyeti ambavyo vinatoka kwa wachangiaji wa damu wakubwa ambao wamechangia mara nyingi vinatoka wizarani. Kwa sisi kama zote tunatumiwa taarifa kutoka makao makuu kwamba je, kwa mfano kwa sherehe ya mwaka huu wachangiaji wa damu waliochangia zaidi ya mara 25 au zaidi ya mara 50 ni wakina nani kwa kanda ya Ziwa. Tunatuma majina kule makao makuu, wanawakilisha wizarani, hatimaye tunawapelekea kuwatengenezea vyeti vya shukrani kuweza kuwatambua kwamba umuhimu wao, ukombozi wao kwa taifa umeonekana. Lakini pia sisi kama zoni kuna kazi ambayo tunaifanya. Kwa mimi kama afisa uhamasishaji natafuta labda baadhi ya wafadhili, tunatengeneza vyeti pia kwa ajili ya kuwashukuru wale vijana ambao wamekuwa wakichangia damu hasa katika ngazi ya sekondari.
Mkazi wa jiji la Mwanza, Isaya Imani, amesema upo muhimu mkubwa wa jamii kuchangia damu ili kunusuru maisha ya watu.
Ni muhimu kuchangia damu kama kijana kwa sababu kuwa na benki ya damu ni muhimu, kwa sababu wakati mwingine kuna maajali yanatokea, kuna watu wengine wanafika hospitalini hawana watu wa kuwapa damu. Kwa hiyo tukiwa na damu, akiba ya damu itatusaidia tunapopata ajali au unapopata tatizo la ghafla ambalo wewe huwezi kumpata mtu wa kukuwekea damu. Kama kuna benki ya damu inakuwa ni rahisi, na hiyo inasaidia pia kuokoa uhai wa watu.